Somo letu la leo linasema mafanikio na majaribu. Tunataka tujifunze juu ya mafanikio na majaribu. Panapo kuwepo na mafanikio au panapotaka kuwepo na mafanikio, lazima na majaribu yawepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tujifunze neno hili kupitia katika kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kwa hiyo tutafute katika maandiko hayo ya Ayubu. Biblia yako Agano la Kale, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nataka nikusomee. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 300 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hao wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maandiko tunakuta Ayubu ni mtu ambaye alifanikiwa. Tumesoma hapa, tumeona jinsi alivyofanikiwa mali nyingi. Alifanikiwa ng'ombe, alifanikiwa punda, alifanikiwa ngamia, alifanikiwa kondoo, alifanikiwa na mali nyingine nyingi, lakini pia alikuwa na watu wengi waliokuwa wanaishi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna mambo ambayo Ayubu amenifurahisha sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ni kwamba Ayubu alikuwa mkamilifu. Sema mkamilifu. Mkamilifu ni mtu aliyetimamu. Sikiliza. Mkamilifu ni mtu aliyetimamu. Siki ninaposema mtu aliyetimamu unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu aliyetimamu hata ungetaka kumpelekea jambo la uzushi, hata ungetaka kumpelekea jambo la uongo, hata ungetaka kumpelekea jambo la kumtoa kwenye mstari, mtu aliyetimamu hatatoka kwenye mstari. Haleluya. Mtu aliyetimamu akishapanga mambo yake amepanga. Mtu aliyetimamu harubuniki. Kwa hiyo Ayubu alikuwa timamu. Ndiyo maana Ayubu hakuhama kwa Mungu. Ndiyo maana Ayubu aliendelea kumshika Mungu. Ndiyo maana Ayubu aliendelea kumtafuta Mungu masaa yote. Ndiyo maana Ayubu alimtegemea Mungu, kwa sababu Ayubu alikuwa timamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili ambalo nimemfurahia Ayubu ni kwamba Ayubu alikuwa mwelekevu. Sikiliza, mwelekevu ni mtu wa namna gani? Mwelekevu ni mtu mwenye kuelewa mambo na kufuata anavyoambiwa. Haleluya. Sikiliza, mwelekevu ni mtu mwenye kuelewa mambo na kufuata anavyoambiwa. Kwa hiyo kwanza kabisa anaelewa mambo, alafu anafuata anavyoambiwa. Kwa kuwa anaelewa mambo, ukimwambia mambo mabaya hata kuelewa na hatafuata, kwa sababu anaelewa mambo. Kwa hiyo ukienda na jambo lako lisilostahili, yeye anaelewa mambo, hatafuata mambo yako yasiyoeleweka, hatafuata mambo yangu yasiyoeleweka, kwa sababu anaelewa mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwelekevu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu. Jambo la pili. Jambo la tatu, Ayubu alikuwa mcha Mungu. Ayubu alikuwa mcha Mungu. Mcha Mungu. Mcha Mungu ni mtu mwenye kumuogopa na kumpenda Mungu. Mcha Mungu ni mtu mwenye kumuogopa Mungu na kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ayubu alimuogopa Mungu, Ayubu alimpenda Mungu. Ayubu hakutamani kumwacha Mungu. Ayubu alisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Ayubu alisikia sauti za watumishi wa Mungu. Mtu anayemwogopa Mungu, mtu anayemcha Mungu, anasikia na sauti za watumishi wa Mungu. Anasikia neno la Mungu na kuliogopa. Anafuata neno la Mungu. Kwa hiyo Ayubu alimuogopa Mungu na Ayubu alimcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ayubu alimpenda Mungu. Jambo lingine ambalo nimefurahi katika maandiko yetu tuliyosoma ni kwamba Ayubu hakuwa muovu. Ayubu hakuhusika na uovu. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha Ayubu hakutenda dhambi. Haleluya. Mwambie jirani yako, Ayubu hakutenda dhambi. Kwa hiyo Ayubu hakuhusika na uovu aina yote au ubaya. Lakini pamoja na Ayubu kufanya mambo yote haya kwa Mungu, lakini Ayubu majaribu. Sikilize, Ayubu bado akapata majaribu. Watu wengi husema ya kwamba watu wanapata majaribu kwa sababu wamefanya dhambi. Haleluya. Lakini Ayubu Biblia imesema hakufanya dhambi. Ayubu alikuwa na mambo manne yaliyomsababisha Mungu kumpenda. Na Ayubu alikuwa na mambo manne yaliyosababisha mafanikio ya maisha yake. Haleluya. Lakini bado majaribio yalikuja kwa Ayubu. Tukisoma Biblia panasema Ayubu alipata majaribu. Ayubu alipigwa magonjwa. Ayubu mali zake ziliisha. Ayubu watoto wake walikufa. Ayubu alibaki yeye na mke wake. Ayubu wafanyakazi na watu waliokuwa wanaishi kwake waliondoka. Akabaki yeye na mke wake, watu wawili. Pamoja na kwamba aliyafanya mambo muhimu manne ya Mungu aliyokuwa anayapenda. Haleluya. Lakini Ayubu alipata majaribu. Nimesema pale mwanzoni katika somo letu ya kwamba mafanikio na majaribu. Panapokuwepo na mafanikio lazima yapatikane majaribu. Panapokuwepo mafanikio lazima yapatikane majaribu. Panapotaka kuwepo mafanikio lazima majaribu yapatikane. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kinachopatikana bila kuwa na changamoto zake. Haleluya. Unaweza ukalia miaka ukasema sina mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto. Kishapata ujauzito, kuna changamoto za tumbo kuuma, vyakula fulani hauli. Nasikia pia kuna kuchukia wanaume fulani, mume wako au watoto wako. Bwana asifiwe sana. Hayo si majaribu? Hizo si changamoto za mafanikio ya kupata mtoto? Bwana asifiwe sana. Alafu siku ikifika yenyewe mtoto kuzaliwa, uchungu unauma, mama analia. Maana yake changamoto za mafanikio zimekuja, majaribu ya mafanikio yamekuja. Mama asipovumilia maumivu na uchungu vizuri, yule mtoto hawezi kuzaliwa. Haleluya. Ndio maana wengine unasikia mtoto amenyiga, mtoto amekufa, kwa sababu hakuvumilia changamoto na majaribu ya mafanikio ya kuzaliwa nani? Mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Ayubu aligundua jambo hili, ndio maana majaribu yalipokuja, kwa kuwa alikuwa anafanya mambo haya manne makubwa ambayo Mungu anayapenda. Majaribu yalipomwijia Ayubu akiwa ameshapata mali, Ayubu hakusahau, aliendelea kusimama tu, wala Ayubu hakutoka katika mistari mingine, aliendelea kusimama ijapo mke wake alitaka kumtoa katika mstari. Ndio maana mahali pale panasema kwamba Ayubu alikuwa mwelevu, yaani alikuwa mwenye kuelewa mambo na kuyapata. Kwa hiyo mke wake alipotaka kumtoa kwenye mstari kwa yale maneno, alikuwa mwelevu, alikuwa anaelewa mambo, hakukubali kutoka kwenye mstari, aliendelea kusimama, maana alijua kwenye majaribu kuna mafanikio. Haleluya! Ayubu akasubiri, majaribu yalipoisha, mafanikio yakaja tena. Wewe unakimbia majaribu kwa sababu gani? Bwana asifiwe sana. Eti majaribu yakija tu umeshatishika, unakimbia, unafanya nini, unalalamika, unafanyeje hili na hili, umechemka, huwezi ukakalika. Haleluya! Nataka nikwambie leo, penye mafanikio kuna majaribu. Mimi nataka kuoa, nataka kuoa. Mchungaji niombee, nataka kuoa. Mimi nataka kuolewa, nataka mume, nataka mume. Wachungaji wanaketi. Bwana asifiwe sana. Wanaomba. Inapangwa send off, tarehe ya send off. Mmependana kweli kweli, si ndio?
Tumependana hasa kama tulivyopendana na huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafunga ndoa, tunabariki ndoa. Tunaenda tunaanza kuishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Amen. Unajua mwanzoni hapo nataka nikwambie, hata yeye akijampa kwenye shuka harufu ile ya vijambo vyake havinitishi wala sioni vibaya. Lakini miaka inavyosogea tukijampiana utasikia anaanza kusema mbona umejampa hapa, mavi yako yananuka. Lakini mwanzoni uweze ukasikia ndugu Juma Mgwara anasema mavi yananuka. Maana anampenda, upendo upo. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini jinsi majaribu yanavyoendelea, siku zinavyosogea, yani mafanikio ya ndoa yao yanajaribiwa. Jinsi wanavyoenda, wanavyosogea, wasipoangalia, wasipokuwa waelevu, watatoka nje ya mstari. Maana kumbe mafanikio yapo mbele, lakini natakiwa wawe na mambo haya mane wayasimamie ili mafanikio yao yaendelee kuwepo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Angalia, mtoto anaanza chekechea leo, anaenda anafika la saba, anatoka la saba anaingia form 1, form 1 mpaka form 4. Angalia kule miaka 7 jumlisha 4, miaka 11. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Alafu akafaulu akaendako form 5 na form 6, ukiongeza hapo nakuta miaka 13. Alafu akaenda chuo, ela akaanza na certificate. Inategemea anasomea nini. Lakini tuchukulie kwamba certificate achukue mwaka mmoja, diploma achukue miaka 2, alafu degree achukue miaka 2 au 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tulikuwa na miaka 13, jumlisha 1 14, jumlisha 2 16, jumlisha 2 tena 18. Usipocheza 20 kwa baadhi ya kozi nyinginezo. Kwa miaka 20 hiyo kuna changamoto, kuna majaribu yake hapo, sio mchezo. Asipokuwa na mambo haya mane hawezi kufikia mafanikio yake. Hapo ndipo nasikia mwingine amepata mimba, mwingine sijui amekuwaje, mwingine ameachia la kwanza, mwingine ameachia la pili, mwingine amekuwa chokora, mwingine sijui amekuwa namna gani. Yaani hizo zote ni majaribu ili asifikie mafanikio yake. Lakini akisimama vizuri, akashughulika na mambo haya mane aliyokuwa anayajua Ayubu, atafanikiwa tu, atafika tu. Haleluya! Lakini usipofanya haya mambo mane aliyoyafanya Ayubu, hautafika. Utasikia mara yepi kapata ujauzito, mara sijui fulani amekuwa chokora, mara sijui fulani amekuwa ombaomba, mara sijui fulani amekimbia nyumbani. Yaani anaona changamoto zile au majaribu zinamfanya kuondoka. Nataka niwaambie kwa namna hiyo hatutaona mafanikio tukiogopa majaribu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alijitahidi sana kwa mambo haya manne. Bwana asifiwe. Na sisi maisha yetu hapa tulipo duniani lazima tuzingatie haya mambo manne ndugu, ili tuweze kufanikiwa. Penye mafanikio kuna majaribu siku zote, nisikudanganye. Hata kama ungelikuwa ni mtenda dhambi, ungekuwa sio mtenda dhambi, hauna dhambi, una dhambi. Penye mafanikio kuna majaribu tu, ndiyo kanuni iliyoko duniani. Haleluya! Cha muhimu ni kushughulika na mambo manne.
ambayo nimekutajia. Kuna watu wanaandika hapo, andika usisahau kabisa, ili ukiwa unaendelea yakifika unajua kwamba hapa kuna mafanikio, lakini nisimame katika mambo haya manne. Jambo la kwanza tumesema mkamilifu, tukalitafsiri kwa Kiswahili rahisi tukasema aliyetimamu. Bwana asifiwe sana. Aliyetimamu. Jambo la pili ni mwelekevu, mwenye kuelewa mambo na kufuata anavyoambiwa. Jambo la tatu ni mcha Mungu, mtu mwenye kuogopa, kumuogopa na kumpenda Mungu. Mtu mwenye kumuogopa Mungu na kumpenda Mungu. Jambo la nne, uovu, yaani asifanye uovu, hali ya kutenda mabaya. Usitende mabaya hata kama yatakuja majaribu ya namna gani, lakini usitende mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nikirudi kwa upande wa kumcha Mungu, ndugu wapendwa, tuko nyuma sana katika kumcha Mungu, na haya mambo mane kuyakamilisha ni kazi ngumu leo. Ukisema siku za maombi, huoni watu. Bwana asifiwe. Siku za shughuli muhimu za changizo, kama ulivyosikia wametangaza kutegemeza wachungaji, huoni watu. Imetangazwa maombi ya kufunga kama vijana walivyotangaza leo ya kwamba watafunga Jumamosi kuanzia asubuhi na maombi wakifanya hautawaona. Haleluya. Uko tayari kusema amina? Bwana Yesu asifiwe sana. Usafi wa kanisa hakuna, na mambo mengine yanayofanana kama hayo, ndugu, hutupati. Sasa hapo tutasemaje tunamcha Mungu? Tutasemaje tuko kwenye mistari hii minne tuliyoitaja kama Ayubu alivyofanya? Na muda huo huo tunataka mafanikio, na muda huo huo majaribu pia yapo. Hebu tuulizane kama tutafaulu. Hatuwezi kutoboa msemo wa Waswahili, hatuwezi kufanyeje? Lakini mimi ninacho siku ya leo tusimame kwenye mistari hii minne tuliyoona Ayubu alikuwa akifanya, na tutapata mafanikio. Hata kama kuna majaribu ya namna gani, tutashinda na kusonga mbele. Halafu siku ya siku lazima tuone tumefikia pale ambapo tunahitaji kwa kadri ya maono ya kila mmoja. Haleluya. Biashara yako itakwama, itasonga mbele, maana hata majaribu yakija utasonga mbele. Tuna biashara na itafanikiwa, maana utakuwa umesimama kwenye mistari hii minne tuliyojifunza siku ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia wanasema amini, wanatamba sasa wale waliookoka kama sisi hapa. Angalia Ayubu Alishinda majaribu na mimi nitashinda majaribu kama Ayubu. Ayubu tunamhubiri sana. Ayubu alishinda majaribu. Je, unajua mambo yaliyomsababisha Ayubu kushinda majaribu na akapata mafanikio? Au unasema tu? Tumesema sana. Ayubu alishinda majaribu na mimi nitashinda majaribu. Ayubu alifanikiwa na mimi nitafanikiwa. Aliishiwa mali zote na magonjwa yalikuja, yalimpiga sana, hata mke wake akamwambia mwache Mungu wako na ufe. Ayubu akashinda na sisi tutashinda. Je, unajua aliposimamia? Maana yake kila tendo ambalo huleta mafanikio kuna msingi wake ulipo. Unajua Ayubu aliposimamia? Haleluya. Ndio maana leo nimekuletea somo hili la mafanikio na majaribu, ujue mahali ambapo Ayubu alisimamia ili akapata mafanikio na akashinda majaribu. Haikuwa bure bure kama unavyofikiri, hakuwa hivyo hivyo kwa utashi na maneno yako, ila kulikuwa na mambo aliyokuwa ameyasimamia Ayubu. Ndio haya mambo mane: alikuwa mkamilifu, alikuwa mwerevu, alikuwa mcha Mungu na hakufanya uovu. Hayo mambo mane yalimsababisha Ayubu akapata mafanikio, yalimsababisha Ayubu akajaribiwa na akashinda majaribu, badala yake tena akapata mafanikio, kwa sababu Ayubu alisimama kwenye mstari, hakuhama. Na wewe vile vile na mimi tukitaka kuwa kama Ayubu, tusiwe wa kusema tu, ila tusimame kwenye mistari hiyo minne na tutafanikiwa kama Ayubu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewa hili jambo. Nataka nimalizie kwa kukuambia neno moja. Hata nchi yetu ya Tanzania tukitaka ifanikiwe, maana tumezungumza maneno mengi sana, anayeweza kuifanikisha nchi ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Hata viongozi waliopo lazima wasimame na Mungu ili Mungu alete mafanikio katika uongozi wao. Hata njaa ikiwepo, hata majaribu yakiwepo, hata shida ikiwepo, hata tabu ikiwepo katika nchi, lakini tukisimama Tanzania na mambo haya mane, lazima Tanzania ifanikiwe. Tanzania ikitaka kufanikiwa lazima iingie kwenye majaribu, na inapoingia kwenye majaribu, Watanzania waendelee kusimamia hii mistari minne tuliyoisoma, na Watanzania tutafanikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana ndugu mpendwa. Mtu asikutoe kwenye mstari. Mtu asikutoe kwenye mistari hii minne. Najua sasa una akili timamu. Manake mji wako umeuendesha vizuri, maisha yako unayaendesha vizuri, mume wako unaishi naye wewe, mke wako unaishi naye wewe, mipango yako unapanga vizuri, na ukisimama na Mungu kwenye mistari hii minne, nataka nikwambie, pamoja na majaribu lazima ufanikiwe. Haleluya! Acha kuyumbishwa yumbishwa, acha kutangishwa tangishwa kama mtu asiyetimamu. Hebu simama na uhakika wako, maana unaye Mungu anayewawezesha watu, Mungu wa kweli, Mungu wa uhakika, sio Mungu wa kubabaisha, sio Mungu mwingine, ila ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, aliye Alfa na Omega, ambaye tunamtaja leo, asiyepungukiwa, mwenye mali zote, fedha na dhahabu ni mali yake, hakuna kilichopungua, na watu wote walioko duniani ni mali yake. Haleluya! Bwana asifiwe. Unajua mimi nampenda Ayubu sana. Ayubu pamoja na mali zote alizokuwa nazo na watu waliokuwa kwake, lakini hakuwahi kumtamkia mtu kwamba ninakulisha, ninakusaidia, akatamba nina fedha, nina mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa timamu. Lakini leo ndugu wapendwa, wapo watu humu, pengine ni mimi sielewi, akipata tu 10,000 hata tembea yake inabadilika, mtaa mzima watamuelewa, sauti yake itajulikana. Akitaka kutoa matumizi anatolea nje, hawezi kukaa na mke wake faragha ili ampe matumizi, maana ile pesa tu imemtawala. Lakini Ayubu fedha haikumtawala.
kila mtu aone. Akinunua nguo, kila mtu aone. Akiwa na fedha, kila mtu aone. Akipata mshahara, ndiyo yeye. Nyumbani kwake, ndiyo yeye. Kwenye nyumba za kupanga, ndiyo yeye. Maisha fresh, watu wajue. Lakini Ayubu hakuwa hivyo. Ndiyo maana akafanikiwa na kushinda majaribu. Sijui umenielewa? Usiponielewa shauri yako. Lakini mambo ndiyo hayo. Haleluya. Mambo ndiyo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo alivyokuwa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu wa kawaida. Maana alisimama kwenye mistari. Biblia inasema ukisoma pale alikuwa ni mtu mwenye watu nyumbani kwake. Jamani, si Biblia imesema hivyo? Alikuwa na watu wengi, wanakula tu, wanakunywa, wanaoga. Haleluya. Lakini wewe leo aje mmoja, hey, sijui budget, sijui imekuwaje, sijui nini, malalamiko, matangazo kwa watu, acha waseme, hata aje ndugu yako tu, hata watoto wako tu, nakwambia budget tunayoitoa hii itajulikana dunia nzima. Nimenunulia hiki, nimenunua hiki, nimefanya hiki, nimenunulia nguo, nimenunua suruali, nimefanya hiki, sijui mke amekuwaje, sijui mume amekuwaje. Matangazo, maneno, mtaa mzima. Nataka nikupe mic, wewe unatangaza kwenye mic, mdomo wako tu hautoshi. Haleluya! Nina loudspeaker mule vipaza, nikupe na huyu fundi mitambo aende akae pale akusindikie juu. Huwa unasema watu wanasikia, hii sauti haiendi mbali, hiyo haitakusaidia. Kaa kama Ayubu, hata kama unatenda mema, tulia tu. Kama unasaidia watu, tulia tu. Kama wanakula, tulia tu. Kama wanafanya nini, tulia tu. Ndivyo Ayubu alivyofanya na mafanikio yake yakaongezeka. Haleluya! 10,000 tu mfukoni anatanua, mikono imebadilika, tembea yake ni bosi. Mwingine anasema nitakupiga nikulipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha mambo kama hayo. Mafanikio na majaribu ni vitu vinaendana, lakini kikubwa ni kusimama kwenye mstari, mistari aliyosimamia Ayubu. Bwana asifiwe sana. Maana Ayubu alijua kwamba Mungu aliye naye ndiye Mungu wa vitu vyote. Mungu aliye naye ndiye Mungu aliyeumba wanadamu hao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Angalia, Mungu amesababisha panya wanakula kule kule, ukienda porini kule utakuta wanyama wanakula, wanadamu wanakula, yaani vyote ni mali ya Mungu, wanakula. Mungu hajawahi kusema nyie swala mmenichosha hapa Serengeti, mnakula vitu vyako. Oh wanadamu, oh nani ndugu wangu, unakula mawe yangu yanaisha. Mungu hajawahi kusema hayo. Oh sijui wachimba dhahabu mnamaliza. Oh sijui nini. Mungu ametulia kimya, manake vyote ni vyake. Angalia hata sisimizi wanakula, wewe hujui, lakini wewe leo panya akiingia tu kwako akaishi mmoja mmoja tu, akawa anadokoa vitu mule ndani, utalalamika, utatafuta paka yao, utatafuta sumu ya kuua paka, na kuambia utatangaza hivi, kuna paka hapo kwako nisaidie, kuna panya wamenichosha mule, wananilia vyakula, wanasijui toboa nguo, lakini Mungu wetu anayo, yeye ni Mungu wa vyote, lakini amenyamaza kimya. Mwanadamu, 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 mtu aliyeumbwa. Usiposimama kwenye mistari hii minne, nakwambia mafanikio yetu hakuna. Majaribu yatatushinda. Haleluya, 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 haleluya. Yaani mtu amejitokea tu ndani, amejitokea tu ndani, anasema haya, leo nimewachia chakula kiasi fulani, nije nikute mmemaliza. Alafu mdau yuko nje anatamba tamba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matangazo kibao, nije nikute mmefanya nini? Siwezi kuhangaika ni kwa ajili ya watu, nateseka, sijui nafanya sijui nini, sijui matangazo kibao. Halafu anasema ni mtu anayemjua Mungu. Huyo Mungu unayemjua yupo wapi? Watu wanaomjua Mungu huwa wanafanya na wanakaa kimya, hata usikii matangazo. Leo utatangaza, utasema hey! Haleluya.
Atuhurumie sana kwa kweli, aturehemu sana. Kama tulikuwa hatujui, leo tumejifunza. Leo tumefanyeje? Tusimame juu.